Nakshika, where style becomes power.
Crown Fashion.
Hello my beautiful people, karibu kwenye Nakshika ya Crown TV. Naitwa Nice Aston Ndosi. Kama ulimiss episode iliyopita, basi hii hapa nakushauri ukae chini, ukae chini, utizame, chukua kofi yako, chukua maji, chill. The trendsetter wa leo ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry ya Bongo. Ukizungumzia mambo ya beauty, jina lake huwezi kuacha kulitamka.
Nakshika.
Crown Fashion.
The Trendsetter.
Okay, welcome back. Kama nilivyokuambia, ndio kwanza unajiunga na sisi. Hii ni Nakshika ya Crown TV. Karibu na naomba tumkaribishe mgeni wangu wa siku ya leo. Hello.
Hey, poa sana vipi?
Mambo? Uko poa?
Niko poa sana.
Mzima? Bwana, mimi nimefurahi kukuona. Nimekutafuta sana. Unakimbia sana, uko busy sana. Ndugu yangu, ushiki simu.
Yeah. Sorry. Ay, kidogo kutafuta ugali.
Okay.
Yeah.
Bana, Zanzibar mimi nimefurahi kukuona. Jamani, huyu anaitwa unaitwa nani jina lako ambalo watu wanataka kukufahamu?
Mimi maarufu naitwa Zanzibar Cosmetics.
Okay.
Yeah.
Kwa nini Zanzibar?
Jina la Zanzibar lilikuja kwa sababu kipindi fulani kabla sijaanza issue za vipodozi, niisha kupataga ule ugonjwa unaitwa chicken pox.
Okay. Okay.
Tunaita vinaitwa kwa Kiswahili vinaitwaje sijui
Hivi ile ya vidosi inakuwa kama tetekuwanga ya.
tete kuwanga. Yeah, tete kuwanga, yeah.
Okay.
Sasa nilivyopata zile issue, iliachia madoa madoa mengi sana kwenye ngozi.
Oh, okay.
Sasa nilivyoyapata, kuna mama mmoja ambaye alikuwa ni jirani yetu ndo alinisaidia, aliniletea kitu kimoja, kuna bidhaa zilikuwa zinaitwa Sudo Cream.
Yeah, okay.
Na Sudo Cream mimi nilikuwa sifahamu bidhaa yoyote ile ya ngozi, lakini ile cream nilikuwa naitumia naipaka ni miaka mingi nikiwa janki janki fulani hivi.
Kweli mdogo. Kwa hiyo Sudo Cream kumbe ni ya siku nyingi.
Ya siku nyingi sana. Kwa hiyo ilinisaidia ikanitoa, na yule mama akawa ana connection hizi za kuuza manukato na nini kule Zanzibar.
Ah, okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo nikawa na mimi nachukua yale manukato na nayatengeneza kwenye package yangu, naandika Zanzibar Cosmetics, nauza mitaani na nini, kwenye maduka ya urembo.
Okay. Ah.
Kwa ile kwa sababu ametoka Zanzibar, nikawa natumia ile jina la Zanzibar Cosmetics likawa maarufu mpaka nikafunguaga kagori maeneo ya Darajani kule Zanzibar.
Okay. Eh. Okay.
Kwa hiyo story ilianzia hapo Zanzibar, Zanzibar, yeah.
Ah. Kwa kumbe ulianzia Zanzibar, Zanzibar Cosmetics. Mimi nilikuwa nakuona nasema kwa nini Zanzibar Cosmetics alafu mtu mwenyewe yuko huku da. So mimi bwana ni mtu ambaye nakufuatilia sana.
Yeah.
Honestly, ni mtu ambaye nakufuatilia sana na unafanya kazi kubwa sana. Sijajua una muda gani kwenye industry mpaka sasa.
Inaenda miaka ya kujulikana ni kama 4 hivi, lakini kwa muda ambao nimekaa kwenye industry na kufanya issues dozi ni kama miaka 6 sasa inafika.
Kweli? Eh. Mm.
Yeah,
Ah, wao uko kwenye game mrefu.
kidogo.
Bwana, nimekuwa nikionaga wewe ni mtu ambaye unakuwa una criticize watu ambao wanakuwaga wanaenda against na vitu ambavyo haviko sawa.
Yeah.
Na mara nyingi umekuwa ni mtu ambaye unatoa elimu mara nyingi kuelimisha watu, especially sisi wadada ambao tunapenda kupakapaka. Kwa sababu ndo wahangaikaji wakubwa wa kupakapaka mavitu.
Yeah.
Kitu gani ambacho kimekufanya sasa hivi umekuwa una trend sana kuhusiana na hivi vitu? Yaani kitu gani ambacho unaona kwenye industry kinakosewa, kwenye urembo kinakosewa, yani kwamba wauzaji wanakosea kitu hiki, ndio maana mimi nafanya hiki.
Okay.
Mm.
Katika vitu ambavyo huwa mimi naona vinakosewa sana ni vitu kuwa overhyped na havifanyi hivyo ambavyo unaambiwa. Yeah, sure.
Kweli kabisa kuna vitu vingi ambavyo wateja wanaaminishwa au watumiaji wanaaminishwa vinafanya hivi na havifanyi vile.
Leo nitacheka sana. Ehe. Mm.
Na naomba tu nikurekebishe samani, sio sijamcriticize mtu, lakini fact ndo iko hivyo.
Mhm. Ehe. Iko hivyo.
Yeah, kwa sababu yeye alitangulia kusema kinafanya hivyo, ukisema hakifanyi hivi unaonekana kama umempinga, lakini fact ni fact.
Ila sasa hivi kama unavyosema watu wana hype vitu. Sasa hivi imekuwa kwenye industry ya vipodozi kumekuwa na copy on the original. Mtu akitangulia kuleta kitu cha kwanza imekuwa, yani unakuta kitu sio fake. Mimi sijui, utanielewesha hapo. Unaweza kuta maybe kitu kimekuja, labda mtengenezaji ameamua kubadilisha tu wanasema package ya mwanzo, kwa sababu ya mara nyingi naonaga wanasema mtu anaamua kubadilisha package ya mwanzo kutokana na watu kukopi ile bidhaa.
Package, yeah. Yeah.
Sasa kwa nini watu wengi sasa hivi wamekuwa wanafanya michezo hiyo kwenye vipodozi? Mtu anaamua tu leo anatoka kwa anaikurupua, anaanza kusema hiki ni copy, hiki ni fake. Na mtu anaweza kutofautisha vipi kwamba kweli hiki ni copy, hiki ni fake? Imekuwa ligi.
Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kujua, wanasemaga kuzuia uhalifu inalipa, lakini kufanya uhalifu inalipa zaidi.
Mm. Ah, hiyo eh.
Kwa hiyo wewe, yeah, mtu anatengeneza product copy au fake anaangalia faida zaidi.
Ehe. Mm. Mhm.
Na always hamnaga kitu ni expensive duniani kwenye upande wa vipodozi kama formula.
Mm. Mm. Okay.
Formula ni kitu ambacho kina bei, yani huwezi kuuziwa kirahisi. Kwa hiyo wanachofanya mtu, yeah, ndo hizo ingredients.
Ah, ndo ingredient eh? Mm.
Wanachofanya watu ambao wanatengeneza copy wanaangalia formula ambayo ni rahisi. Sawa.
Mhm.
Kitu ambacho wewe unaweza ukawa unauza shilingi elfu, kwa mfano unauza shilingi 15,000, yeye anaweza akatengeneza akauza shilingi 5,000. Anapata faida 15,000.
Na ndio wabongo wanapenda mambo ya cheap.
Yeah. Yeah, anapata faida kubwa sana.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni faida ndio inawafanya watu watengeneze kile kitu ambacho ni copy.
Mm. Mm. Nimeona pia una product yako Zanzibar.
Yeah.
What's happened? Yaani nini kilikufanya sasa ukaona ngoja na mimi nifanye ile la kwangu? Ni kwamba uliona kwa sababu kutengeneza brand yako ina brand ya mtu sasa hivi inalipa, au uliamua kwa sababu watu wana matatizo ya ngozi ukaona ulete suluhisho? Nini kilikufanya uamue? Kwa sababu kila mtu sasa hivi ana brand yake.
Vyote vinaweza. Yeah, sure.
Mm.
Kwanza katika kitu ambacho nitawapongeza Watanzania wengi ambao wanafanya cosmetics, sasa hivi watu wameamka sana.
Mm. Okay.
Watu wanatengeneza vitu na sio wanatengeneza majina eti kwamba kwa sababu mimi nina jina nikitengeneza nikikiposti au nikikitrendisha watu watanunua.
Mm. Mm.
No.
Mm.
Utauza mara ya kwanza, lakini mara ya pili hautauza kwa sababu hamna matokeo. Watu wengi wanatengeneza vitu vina matokeo.
Yeah. Mm.
Mimi kama mwezi hivi umepita nilikuwa China.
Mm.
Kuna sehemu nilienda nikakuta duka ambalo linauza tu product retail.
Yeah.
Nikakuta product ya mtu Mtanzania namfahamu.
Ehe.
Na wale wa China walikuwa hawajui kama mimi ni Mtanzania. Kwa hiyo wakawa wananishawishi ninunue, wananiambia fast moving product na inafanya vizuri.
Ehe.
Just imagine imetengenezwa China, hey, imetengenezwa na Wachina wanauza pale na yani inafanya kazi na wanaisifia, wanakuambia best result.
Wachina.
Unajua wale Kiswahili chao, Kiingereza chao ni kwa hiyo wanakuambia best result, fast moving, fast moving, many many.
Na wajui. Ehe. Mm.
Umeona?
Ehe.
Kwa hiyo katika kitu ambacho mimi kilinipelekea kwanza kuweza kutengeneza product yangu ni kuangalia gap gani halijafanyiwa kazi sana.
Mm. Mm.
Niligundua kuna watu wengi wana matatizo ya ngozi kama makovu na madoa kwenye ngozi, lakini hamna product ambayo imenyoka moja kwa moja kwamba hii ukitumia kweli inaweza ikafuta haya madoa na mtu akakaa na ngozi yake fresh kabisa.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Yeah. Mm.
So nilianza kutafuta kwanza formula, yani kujua ni nini ambacho kinaweza kufuta.
Mm. Mm.
Tulivyopata formula, sababu mimi nina kampuni kabisa kwamba sifanyi mwenyewe na washauri pia, yeah.
Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo tulivyopata formula
Okay. Mm.
tukaiweka kwenye majaribio na kweli ikatupa matokeo mazuri na tukaweza kufanikisha vizuri sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ndo ilikuwa sababu kubwa.
Okay.
Ukiacha tu kwamba ni biashara utauza na nini, lakini tuliangalia pia tatizo kubwa ni nini.
Ehe. Okay.
Yeah.
Na turudi hapo kwenye Wachina. Mimi nimesikia malalamiko mengi sana kwa watu ambao wanaenda China, especially wafanyabiashara wengine wanaenda huko China. Wachina ni wamekuwa sababu kubwa ya kuharibu brandi za watu kwa Tanzania.
Hapana, China ni nchi ya kibiashara.
Mm. Mm.
China watu wanafanya Wanafanya kazi sana.
Mm.
Wachina ni watu ambao wanafanya kazi muda mwingi sana.
Mm.
Kwa hiyo huwezi ukamletea deal la pesa akakataa. Sawa.
Yeah.
Ni uhakika na ni kweli kwamba product nyingi zinapigwa kopi wapi?
China.
China.
Mm.
Lakini ni vile tu mtu anaenda kutengeneza kiholela.
Aha.
Lakini kule kuna sheria, kuna vibali unatakiwa kuwa navyo.
Mm. Mm.
Kwa mfano mimi product yangu ya Goddess Grow ina vibali kwa China.
Mm.
Kwa hiyo ikitokea kiwanda kimekamatwa, kwa sababu vinavyofyatua au kutengeneza kopi ni viwanda bubu, sio viwanda vikubwa vya chumbani.
Okay. Mm. Aha, yeah. Vya chumbani.
Leo kinatengeneza nguo, kesho kinatengeneza vipodozi, kesho kutwa kina spare za magari, umeona?
Ila jamani.
Kwa hiyo ikitokea kiwanda kimekamatwa kinatengeneza product copy, hiyo yani ni mbaya sana kwao.
Yeah. Mm. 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 Copy, yeah. Mm.
Yani ni kufungiwa na faini bigi bigi, yani faini kubwa za ajabu.
Yeah, okay.
Umeona?
Na pia hata kwa Bongo niliwahi kusikia kwamba kuna viwanda vingi sana watu ambao wanakuta anaamka asubuhi labda leta anachukua Goddess, unaikuta ikitokea mtu umekuta anafanya kitu kama kile, sheria gani ambayo inachukuliwa mtu kwa Tanzania sasa mtu amechukua product yako kaenda kaitolea kopi, unaweza vipi kupambana na hao watu na unajuaje?
Kwanza kwa mimi binafsi, yeah. Kwa mimi binafsi, mimi kama nakuweza sikuachi.
Mm.
Yaani tutapigana ngumi, kuna ma big fish ambao huwezi kumpata, lakini kuna mtu ambaye yeah, unajua kabisa huyu ni mtu ambaye namuweza.
Kwamba kuna wengine hawawezi. Ah, okay. Mm. Yeah.
Kisheria kwa hapa Bongo kuna FCC wanatusaidia sana, tume ya ushindani.
Okay.
Ya, unaweza ukapeleka pale jambo lako likasikilizwa, lakini it is better ukaoperate kwenye mifumo ambayo imekaa kiserikali zaidi, ambayo ina uwezo wa kukusaidia.
Oh. Mm.
Yani serikali ikawa upande wako, kwa sababu unakuta mtu ana product nzuri, ameenda China ameitengenezesha kiholela cha kwanza, ameleta Bongo anauza kiholela, kesho imetolewa kopi, anaenda kulalamika FCC.
Mm. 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 Mm.
Ukienda kule wewe mwenyewe mwenye product utambuliki, wanakusaidia vipi? Umeona?
Kumbe inatakiwa isajili kabisa mapema.
Yeah, sajili, fuata sheria zote.
Yeah. Ehe.
Yeah.
Okay. Turudi kwenye kuhype. Sasa hivi tumeona tena hili na watu wengi walikuwa wanatamani kufahamu, kwa sababu hata video yako wakati unaongea ile kwamba watu wanajichukulia tu maamuzi, mtu anaamka asubuhi, kwa sababu kuna product ambazo hata wazazi wetu wamezitumia zamani na sisi tumezitumia, zilikuwa hazina shida.
Miaka mingi. Ndio.
Sasa hivi ukiingia mtandaoni Zanzibar unakuta mtu kwamba hii haifai tupa, hii haifai tupa. Sasa nataka uzungumzie, kwa sababu naona kwamba hata wewe kwa sababu ni mfanyabiashara, lakini pia ni ukiachana na mfanyabiashara, ni mtu ambaye ilikugusa kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Hili suala sasa nataka ulizungumzie hapa, hata watu watakao tuangalia hapa Instagram pamoja na kwenye TV waweze kuelewa linaathiri vipi hivi vitu, kwa sababu kitu tumekitumia tangu zamani na sisi ni mashuhuda. Kwa nini unakuja kusema hakifanyi kazi? How? Nini kimetokea yani?
Kitu cha kwanza, hayo ni matumizi mabaya ya mitandao.
Mm.
Kuna misinformation ambazo una implement watu na zinaweza zikaleta negative impact endapo kuna watu wanaweza wakakuamini na kuchukulia serious for sure.
Mm. Yeah.
Mimi kuna mkoa fulani nilienda, nadhani hata history watu wengi ambao wanafuatilia nishahadithia, sio mara moja.
Mm, mm. Mm.
Nikuta msiba sehemu watu wanasema mtoto amekufa amekula tunda za nini?
Yeah, hiyo nilisikia ulisema, ya.
Zile tunda za ule mti wa mnyonyo.
Yeah.
Mimi nishangaa nikasema kumbe kuna matunda mtu akila anakufa. Lakini kuna mtu akaja akasema kwamba no, haya matunda ya mnyonyo inabidi uyasage uweke kwenye kitu kama kimiminika unywe.
Eh. Eh.
Kitu ambacho yeah, yale matunda yanabeba sumu ndani yake inaitwa ricin.
Kweli? Mhm.
Ricin ni sumu mbaya duniani kuliko zote.
Okay.
Yaani ile hainaga antidote, haina tiba. Yaani ikisha kuingia ni noma.
Ah, okay. Mhm.
Kwa hiyo umeona sasa kwamba mimi nilichunguza nikapata information ambazo ni za ukweli, nikazideliver kwenye jamii, lakini kuna mtu wa kuchunguza akasema sisi tumekuwa tukiyatumia tangia wadogo.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo haya masuala ya kuhype vitu,
Hapo sasa. Ehe. Mm.
kuna mitazamo tofauti. Kuna mwingine anafanya kwa sababu ni biashara, anataka auze, avutie upande wake.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mwingine anafanya kwa sababu anataka watu wamzungumzie.
Yeah.
Lakini yeah, yani nadhani serikali yetu ingetuwekea mfumo mzuri ambao TCRA wangekuwa wana uwezo wa kusikiliza sijui vitu ambavyo watu wanaposti kabla havijaruhusiwa kupanda.
Eh. Aha, yeah. Tena upande huu haya mambo ya vipodozi, kwa sababu ile ni afya pia.
Sio hiyo tu.
Mm.
Kuna samani, lakini kuna moja niliona kwa jamangu mmoja, ni rafiki yangu Dr.
Eh. Mm.
Noel, yuko Dodoma.
Okay. Yeah.
Huwa ni mtu maarufu sana kwa yani MD, ni daktari. Kwa hiyo huwaga mara nyingi anaposti sana vitu ambavyo vinahusiana na afya.
Yeah, okay. Mm.
Kuna mtu alisema kwamba, samani kama nitatumia, lakini nitajitahidi kutumia tafsiri nzuri, kwamba utumiaji wa mipira ambayo inazuia kupata maambukizi sio kwa watu ambao wana kimo kifupi.
Eh. Eh.
Umeona?
Ila yani ni kitu ambacho hata kidogo hakiwezi kukuingia. Lakini in fact yule mtu kwamba ana dawa zake anauza na vitu vyake anauza na anataka watu wamsikilize.
Yeah, ana dawa zake. Oh, okay. Leo umejua kunichekesha.
Umeona? Umeona eh? Yani kwa hiyo yani watu wasichukulie poa na watu wana hype vitu ambavyo vingine kweli havifanyi kazi.
Yeah. Yeah. Mm.
Mtu anakuambia unatumia vitamin E utang'aa lini?
Okay. Eh?
Anakuambia hii inang'arisha na ukiangalia ni kitu ambacho kuna ingredient kina vitamin E tu. Unaona? Anakuambia utang'aa, utang'aa lini?
Ni ngumu, ni ngumu.
Unaona? Yeah. Ni ngumu sana.
Sasa mimi nataka kufahamu pia sisi kwa sababu hizi lotion ambazo sasa hivi zinakuja tunapaka natakiwa tung'ae, ni kitu gani ambacho watumiaji wa lotion wanakuwa wanakosea na wanalaumu wauzaji, ambacho una kabisa wakifanyii ni kuoga hatuogi vizuri, ni hatufati masharti, tunapaka malotion makali mchana, au ni kitu gani ambacho tunakuwa tunakosea sisi watumiaji?
Kuna upande wa vipodozi,
Mm.
vipodozi sio biashara tu, ni huduma.
Mm.
Kwa hiyo wewe ambaye unauza unatoa huduma, inabidi ufahamu ile inamgusa mtu kwenye maisha yake moja kwa moja.
Okay.
Leo hivi umeona overgrow na ngozi nzuri, nikikupa kitu kikakuharibu utanisahau ase.
Yeah. Eh, eh, eh.
Utani mind mbaya. Umeona?
Nitakutafuta.
Kwa hiyo katika vitu ambavyo wengi wanakosea, kwanza mtumiaji huwa anakosea, hana elimu.
Eh. Mm. Yeah, yeah.
Wewe kitu ambacho unakipaka unatumia kwenye kunywa au kula lazima ukifahamu vizuri.
Mm. Yeah, of course.
Sawa. Kwa hiyo unakuta mtu anachukua tu lotion kwa sababu imetrend, anaona labda kwa sababu zile picha ambazo zinaonyeshwa na ushuhuda wa watu ambao wanaonyesha, anaona kwamba nikiitumia itanifaa, lakini unakuta ana ngozi tofauti na mwingine au ana ngozi tofauti na mtu alomshauri.
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Mm. Na yule.
Sasa unakuta mtu anachukua losheni ya mwilini anapaka hadi usoni, kitu ambacho kimeharibu, yani katika vitu ambavyo vimeharibu wanawake wengi Tanzania ni vibomu.
Yeah. Mm. Mhm. Asante, na hapo ndo pa muhimu ehe.
Yeah. Vibomu vimeharibu wanawake wengi sana sana mama zetu.
Ndio hiyo mikorogo eh?
Yeah, mikorogo hii, zile product ambazo zina ingredient ambazo ni kali, sulfur, hydroquinone, mercury na nini.
Mm.
Sasa hizo zimeharibu sana.
Mm.
Sasa sana sana hiki kipindi cha nyuma, hawa watu ambao ni millennial hawa, maigo mashangazi hawa.
Yeah, kipindi cha nyuma ya. Mm, mm. Wameharibika sana.
Sana kwa sababu wao bora hata sasa hivi ujue watu wameamka sasa hivi.
Yeah.
Mtu anakuja kununua kipodozi lakini ana at least ana ABCD.
Mm. Anajua. Mm.
Lakini zamani mtu anaenda kununua kibomu, anachukua, anapaka mwili yote.
Mm. Mm.
Baada ya wiki anaona anaungua, anakuwa mwekundu usoni, anaona kama anaungua ngoja nichukue lotion nyingine kali zaidi hii, kumbe ndo anazidi kupandikiza sumu kwenye ngozi yake na kujiharibu bila kujua.
Nyingine kumbe ndo inamharibu. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo elimu ni kitu cha kwanza ambacho mimi huwa namshauri mtumiaji.
Mm.
Mtu anakuja dukani anakuuliza, naomba Goddess Glow.
Mhm. Unataka ya nini?
Unataka ya nini?
Mhm.
Nataka tu nipake ning'ae. Umeona, usingemuuliza unataka ya nini, angempa, angeondoka, angeharibika na angekutangaza vibaya au umeona, umeniharibu, yes.
Yeah. Mm. Umeniharibu. Umenifanya hivi ya.
Kwa hiyo elimu ni kitu cha msingi.
Umesema hapo kwenye elimu na pia watumiaji wanakuwa wanakosea. Vipi kuhusiana na watu ambao sasa hivi tunajichanganyia tu, wauzaji unakuta tunachukua tunachanganya, unasema unachanganya humo humo labda kwenye bakuli ile. Sasa hivi kuna style ya watu tunachanganya hiyo unaizungumziaje?
Kuchanganya, yeah.
Iko sawa?
Kwa upande mmoja, yes, kwa upande mmoja iko sawa kama endapo yule anayetumia ataotea kuchanganya zile ingredient.
Kwa sababu hatuna vipimo maalum. Mm. Mm. Potea tena jamani.
Kuotea, kwa sababu wengi hawana hiyo elimu kwamba nichanganye nini na nini.
Okay.
Sawa?
Yeah.
Kuna madarasa yako SIDO, sawa? Unaenda kujifunza, unajua zile ingredient, sawa?
Mm. Mm.
Lakini asilimia kubwa unakuta tu mtu anachanganya cha Kikongo na cha Kinigeria, anayepaka kalipuka. Kuna kitu unakuta mtu anachanganya na hakina shida. Mtu anachukua vitamin E au mtu anachukua mafuta ya maji ya vitamin C anachanganya na vitamin E.
Yeah, of course. Mm.
Sio mbaya, ni kitu ambacho hakikupi madhara, lakini mtu unakuta amechanganya kibomu na kibomu, moto na moto, na cha Kongo na amevichanganya pamoja.
Okay. Mm. Amechukua cha Nigeria, cha Congo, Ivory Coast.
Mpakaji shughuli anaiona yeye.
Ila nyinyi wewe, cha Nigeria, cha Congo, cha Ivory Coast, wewe.
Cha Ivory Coast.
Ah, kwa kweli hapana, unaweza ukafa. Kwa sababu mimi nadhani pia kwa mteja kama unavyosema, awe pia na uelewa. Kwa sababu unaenda unachanganyiwa kitu, hujakisoma, unachukua hiki utang'aa bebi wangu, unafanya hiki na hiki.
Vizuri sana.
Sasa swali lingine ambalo najua hili watu wanaisubiria kwa hamu.
Yeah.
Kweli Zanzibar kuna kitu cha kuondoa michirizi, mafuta yoyote ambayo unaweza kufanya kutoa michirizi? Hili swali nime nini sana.
Okay. Kitu cha kwanza, wajue tu kwamba michirizi ina uwezo wa kuisha, lakini kinachotibu michirizi muda mwingi ni muda.
Mm.
Inabidi kuwa mvumilivu wa hali ya juu na ujue vitu ambavyo unatakiwa kuvitumia.
Aha. Mhm. Mm.
Ngozi inapokuwa imechanika, Kwa michirizi kuna vitu kama hizi vitamin E, vita B3s, B5, ni vitu ambavyo vina uwezo wa kuondoa.
Mm. Okay.
Sasa mekanizmu yake imekaa hivi, nitaielezea kwa lugha nyepesi ambayo mtu yoyote ambaye anaweza kuelewa.
Wataelewa, tujifunze.
Kwenye ngozi, katika vitu vya muhimu sana ni unyevu. Ngozi inatakiwa kuwa na unyevu muda mwingi.
Okay.
Huo ndo ulinzi wa ngozi. Yaani ngozi inayokuwa na unyevu ina afya. Kwa hiyo ukishakuwa na michirizi, jitahidi kupaka vitu ambavyo vina unyevu.
Okay.
Vile vinafanya ngozi yako inaongeza uzalishaji wa ile collagen kwenye ngozi.
Okay.
Sasa zile collagen ndo zinazo repair ngozi, zitakusaidia kuondoa mikunjo, zitakusaidia kuondoa zile saini za uzee, lakini pia zitakusaidia kuondoa hiyo hali ya mipasuko mipasuko, japo inachukua muda. Hamna kitu ambacho kinaweza kutibu michirizi eti miezi 6, ni uongo. Michirizi unaweza ukatibu mzee hadi unazeeka unayo. Inategemea.
Ndugu zangu, mmeshaambiwa michirizi inahitaji muda cha kwanza, afu umesema ngozi pia iwe na unyevu.
Umeona? Yeah.
Sasa wewe kama unataka, kwa sababu unajua bana huku Zanzibar kwenye mitandao huko hao wauza cosmetics wanaokuja sasa hivi, mtu anakuambia chukua inatoa michirizi siku 2 sio wiki, unajiuliza. Mimi pia ni muhanga, lakini ni vile tusiwezi kuonyesha hapa.
Yeah, hapo.
Unajiuliza, mimi michirizi nimeambiwa ninachukua muda, hata dokta kabisa anasema ni the same na unavyosema, lakini mtu anatoka huko anakuambia michirizi inapona siku 3, siku 4, sijui paka hiki.
Hapo tunarudi kwenye ile kitu ambacho tunasema overhype, vitu vinakuwa overhyped na havifanyi. Hizo ni sababu za kibiashara. Mtu ashaleta mzigo wake ana piece 10,000 20, utamwambia acha kusema hivyo? Atasema ili auze, lakini in fact ni haifanyi. Kwa hiyo sasa, yani kuna mawili. Uamue kutengeza biashara ya muda mfupi au uamue kutengeza biashara ya muda mrefu yenye ukweli.
Ya muda mrefu. Yeah.
Yaani wewe kama muuzaji usione aibu kukataa hela mteja kwa sababu matokeo hayatolingana na thamani ya pesa alokupa. Mtu amekuja dukani amekuachia 200,000, 300,000, 500,000, amechukua vitu afu anaenda kule ni hovyo hovyo.
Ovyo, hawezi kurudi tena.
Anaweza hata kufunga kwa sababu kisheria ni kosa.
Na sasa hivi watu wameamka sana, kwa sababu mtu ukimharibu mtu sasa hivi anakushtaki.
Na kushtaki.
Anakushtaki mapema. Sasa mfano kama umesema vitu vya kuweka unyevu ni kama hiyo oil, mfano kama ya Coco Goddess ina nani, haina kitu cha dhambi.
Yeah, kifutio cha dhambi. Yeah, tunapenda kuita hivyo kwa sababu ni oil ambayo kiukweli inafanya wonders sana kwenye.
Okay, ehe. Ni nzuri ya. Mimi nilikuwa na hizi sasa hivi at least unaona, yeah.
Okay? Ulikuwa na sugu.
Nilipaka. Unaona sasa hivi zinaishia, nilipata kuna kidude nilipaka na mimi sasa huko nikachanganyiwa cha Ivory Coast.
Zinaisha, yeah. Ukalipuka.
Nikalipuka. Of course sasa kwa michirizi nataka uelezee kwamba oil mfano kama hiyo ni ingredient zipi ambazo inasaidia mtu kuweza kupata unyevu na pia inafanya brightening, kitu ambacho nimekiona inafanya brightening.
Yeah.
Sasa nataka kwa mtu ambaye anatutazama, umesema michirizi inasaidia ukipata product yenye unyevu inasaidia kutoa kama hivi oil pamoja na hiyo lotion ya Goddess inaweza kasaidia.
Yeah.
Sasa ingredient ambazo mtu ambazo anaweza akasema kwa haraka haraka ambazo zilizomo ndani zinazompa nini mapema ya unyevu.
Unyevu. Okay. Sasa nikizungumzia Goddess Glow Body Oil, ina ingredient nyingi na nisingependa kuziweka zote wazi hadharani kwa sababu yeah, sure.
Zote watakopi, wezi.
Ningependa nitaje tu zile chache ambazo yani hata ukimtajia mtu ambaye hana elimu kabisa ya vipodozi ana uwezo wa kuzifahamu.
Inapakwa na muda gani eh?
Kuna vitamin E ambayo ni nzuri, inafanya ngozi inakuwa na unyevu na inaijenga ngozi.
Okay.
Kuna B3, pia kuna B5, mle kuna kitu kinaitwa glutathione ambayo ina uwezo wa kuondoa makovu au dead cells ambazo ziko kwenye ngozi.
Ah.
Kuna vitamin C, kuna Tranex, kuna ingredient nyingi nyingi ambazo yeah, lakini ningependa nitaje tu zile chache, na it is best, huwaga mimi napenda kuwashauri watu, kama unajijua unapenda swala linaitwa kung'aa, tumia hivyo, yeah, ung'aavu, sawa.
Nyingi nyingi, okay. Hizo chache. Ung'aavu. Eh.
Tumia vitu ambavyo vinang'arisha usiku. Asubuhi paka mafuta ya maji mengi.
Aha.
Yaani sheria ni hivi, mafuta ya maji
Ah, hapo sasa hilo somo lingine. Ehe.
mafuta ya maji yanatakiwa kuisha kabla ya body cream au body lotion. Yaani paka mafuta ya maji mengi.
Ah. Sasa mimi mafuta maji nipake miezi 3 sijui 6.
Yataisha tu hata mpaka miezi 6, lakini
Nafanya kama nadokoa.
paka mengi. Ngozi inatakiwa kuwa na unyevu.
Okay.
Yaani hamna kitu ambacho kinalinda ngozi yako kama unyevu.
Okay.
Hicho ndo kitakufanya uglow. Mtu ana ngozi mtu anang'aa kama bati jipya, yani unaona eh?
Una shine.
Yeah.
Yeah. Na turudi hapo hapo kwenye upande ulisema mwanzoni kwamba lotion haipaswi kupaka usoni, japokuwa zingine zimeandikwa. Sasa hii imekaaje?
Yeah, face and body.
Kwa sababu kuna mwingine anakuambia lotion bana, mbona imeandikwa body, face and body, kwa nini sipake?
Yeah.
Japokuwa mimi binafsi pia niko pale pale naungana nawe kwamba lotion hata kama imeandikwa sio vizuri sana kupaka usoni. Sasa nataka uelezee ili watu pia waweze kufahamu hiki kitu.
Okay, sasa hii swala la face and body limekaa kwenye sura mbili. Kuna sura ya kibiashara na kuna sura ya uhalisia wa kitu ambacho kimeandikwa.
That one.
Tuanze na kitu ambacho kimeandikwa. Mwanzoni kama unakumbuka nimekwambia katika vitu ni expensive kuvipata kwenye vipodozi ni formula. Sawa, zile ingredient. Kuna ingredient ambazo ni gharama sana. Sasa unakuta kitu kimeandikwa face and body, ni kweli ni face and body ndani. Kinafanya vile. Kuna vitu ambavyo vimetengenezwa unaweza kupaka usoni na mwilini. Lakini in fact tukisema twende kiwandani kutengeneza kitu cha face and body ni gharama sana.
Yeah. Na ni ngumu.
Ni ngumu na ni gharama, na inabidi ichukue muda mrefu sana wa kukifanyia utafiti hicho kitu mpaka kuhakikisha kweli hakitompa madhara huyu mtumiaji usoni. Kwa sababu gani? Unajua mara nyingi watu tunawaambia watu wasitumie vitu vya mwilini usoni. Vitu vingi vya mwilini vinatengenezwa na active ingredient ambazo zina uwezo kuhandle ngozi ya mwili, kwa sababu yenyewe kidogo ni ngumu kuliko hata sensitivity zimepishana kidogo, umeona? Kwa hiyo unapokuja kutumia kitu ambacho kina ingredient active ukipeka usoni ni rahisi kuharibu ngozi. Rahisi sana. Yaani mtu anaweza akapaka tu siku tatu akawa mwekundu. Sasa hiyo kuutoa ule wekundu lazima upitie weusi.
Yeah. Ndo kuna.
Utamuelesha huyo mama atakuelewa. Umwambie leo awe mweusi.
Inakuwa ngumu.
Umeona? Lakini kwenye lugha ya kibiashara ni kwamba watengenezaji wengi wanapenda kuandika hivyo kwa sababu wanaona kama itaongeza wanunuaji, kwamba nanunua kitu kimoja ambacho natumia usoni na mwilini.
Yeah. Mwilini.
Yeah, lakini sio product zote. Yaani unaweza ukawekewa product 10 hapa ukaambiwa tafuta moja ambayo ni real kabisa face and body ukapata.
Moja.
Sasa kuepuka hiyo complication ndio huwaga tunawaambia watu bora utumie vya mwilini na vya usoni. Yeah.
The best routine ambayo mtu anaweza kutumia ambayo haina vitu vingi kwa mdada anayeanza, kwa sababu watu wengi sasa hawapendi kutumia mavitu mengi. Ndio maana hata wewe naona pia umetuletea brand yako ambayo ni nzuri, haina hata makorokoro mengi, lakini ni ambayo inafanya vitu kwa uhakika. So the best routine ya usiku na ya asubuhi kwa mdada ambaye anataka kupaka vitu akae labda asubuhi apake nini na usiku apake nini.
Yeah. Kitu cha kwanza kabla hujavinunua uvijue unanunua nini na kwa nini unanunua.
Oho. Na una shida gani?
Una shida gani? Kwa nini unanunua?
Okay.
Kwa nini unanunua face cream? Una shida na nini kwenye face cream?
Yeah, hiyo.
Ukishafahamu kwa nini unavinunua, sababu zile ambazo zinakupa kwa nini unanunua ndo zitakazo determine ununue nini, uanze na nini. Kuna mtu anakuja anakwambia mimi nataka kutumia sunscreen. Namuuliza kwa nini unataka kutumia sunscreen? Kwa sababu 1 2 3. Ukimwangalia ni mtu ambaye hana pilika pilika za jua.
Ana eka eka.
Ngozi yake ni sensitive. Sunscreen anayokuja kukupendekezea anayoitaka yeye, ukiangalia kabisa unajua kabisa huyu kesho atarudi hapa hapakaliki hapa. Kwa hiyo it is better ukakataa tu.
Anashinda ndani kwenye hisia, anataka sunscreen ambayo
Yes. Umeona? Japo sisemi kwamba sunscreen sio kitu muhimu, ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo tukirudi kwenye swali lako ni kwamba unachotakiwa ni kujijua unataka nini kwenye hivyo vipodozi, ndio itadetermine uanze na nini. Yaani routine yako itakuwa vipi ni vile ambavyo wewe unataka. Yaani unachokitaka ndio kitakacho determine routine ni nini.
Determine.
Sawa?
Okay.
So kwenye vipodozi huwa tuna consider vitu vitano vya muhimu.
Okay.
Tuna face wash, tuna serum, face cream, moisturizer, tuna sunscreen. Hivyo ndio vitu vya muhimu sana.
Okay.
Lakini kuna vitu zaidi ya 18 ambavyo kama unafanya skincare kuna vitu zaidi ya 18.
Wewe naviweka wapi hivyo vitu?
Inabidi vyote uwe navyo kama unafanya unapaka.
Na ninapaka
Na kila kitu kina muda wake wa kupakwa.
kwa wakati mmoja.
Sasa hapana, sio kwa wakati mmoja.
Okay. Aha.
Kila kitu kina muda wake na kina kazi yake.
Okay.
Yeah, lakini kama unataka kuanza routine, make sure kama wewe mwenyewe umeshindwa kujishauri ni nini utumie, make sure unapata mtu sahihi.
Wa kukushauri.
Sio kila mtu anaweza kukushauri. Kuna mtu anaweza kukushauri kwa sababu ndo anachokijua tu.
Yapo ndo la muhimu.
Kuna mtu amefungua duka la vipodozi jana. Sisemi kwamba hawezi kukushauri, ana elimu, lakini kuna mwingine amefungua jana, umeenda anataka kuuza.
Experience.
Sawa?
Yeah.
Ataangalia kwenye shelf kitakachomnasa macho yake ndo atakachokupa.
Yeah, of course.
Umeona? Kwa hiyo kabla hajakushauri yule ambaye umemwendea, hakikisha at least nawe kidogo unavijua. Sasa hivi dunia iko wazi, eh.
Unafahamu.
Unaweza ukapita mitandaoni ukasoma.
Ukaangalia.
Unaweza ukaenda hospitali ukamwona dermatology, akakwambia tumia hiki, tumia kile.
Dokta.
Ni huduma ambazo zinapatikana kwa gharama ndogo. Kumwona dermatology unaweza ukaenda ukalipa shilingi 10,000, akakwambia tumia hiki, tumia hiki, tumia kile, basi ukaondoka ukaenda kuvitafuta.
Yeah.
Na kitu kingine ambacho nataka kusisitizia, anguko au naweza kusema ni sijui nitumie lugha gani, lakini nahisi mtanielewa wewe na watizamaji, yeah.
Yeah. Hivyo hivyo tutakuelewa na hao watu wanaotuangalia eh.
Vitu feki.
Hapo.
Kupata product original sasa hivi imekuwa ni nightmare. Yani
Kwa nini lakini?
ni kwa sababu za kibiashara kama nilivyokuambia mwanzo, watu wanaleta kwa sababu wanajua watauza, watapata faida kubwa.
Yeah.
Lakini wewe mtumiaji, wewe mtu wa mwisho ambaye unataka kutumia kile kitu, hakikisha unajua kitu original. Yani make sure, yani fanya unavyofanya, hey, ushajua unatakiwa kutumia nini.
Ujifunze, ufahamu.
Sasa unaenda kutafuta hicho kitu kwa brand yake ambayo unataka kutumia. Kwa mfano unataka kutumia Goddess Glow Body Cream, make sure unaijua original na fake ikoje.
Nikoje?
Unaenda leo kutafuta sijui moisturizer, ijue original ya hii inayoitafuta ni hii, fake ni hii, kwa sababu unaweza usione matokeo ikakuongezea tatizo.
Ikoje? Ni kweli.
Sawa?
Unashangaa mbona napaka, sing'ai, sifanyeje?
Yeah. Kweli.
Sasa mimi kitu kingine pia kwa kumalizia malizia Zanzibar.
Ndio.
Unapata wateja wa kiume?
Wengi sana, wengi sana. Yeah.
Sasa hivi wana mwamko wa kufanya skincare.
Wengi sana, lakini bahati nzuri au mbaya wateja wengi wa kiume wanataka siri sana.
Of course. Sasa nachotaka kuuliza ni kwamba nataka yani kwa maelezo tu mafupi kushauri wanaume wenzio kwamba ngozi ya mwanaume pia inahitaji matunzo. Kwa sababu mimi jamani huwa naongea nachoka na simangwaga, nasema wewe unasema tu hakuna mwanaume anatakiwa aoge mara zote. Unataka uliambiwa unaoga mara ngapi, lakini pia mwanaume anatakiwa afanye skin care at least mara ngapi, au kitu gani cha muhimu kwa mwanaume awe nacho?
Okay. Ngoja nianze na wewe. Una mahusiano?
Yeah, of course.
Shemeji yetu gentleman anajifanyia skincare vizuri, anajitunza.
Gentleman kabisa. Namnunuliaga pia scrub, sijui oil, lotion ya kiume, perfume.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Sasa katika
Mimi sipendi watu wachafu.
vitu ambavyo unatakiwa kujua, tofautisha mwanaume na mvulana. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Sijui unanielewa.
Yaani nakwambia jamani, msi mkatuchambe ila mpate elimu ehe.
Tofautisha mwanaume na mvulana.
Na mvulana, okay?
Mwanaume lazima achukue majukumu yake mikononi.
Yes.
Uilee familia yako, ujilee na wewe, ujitunze na wewe. Yaani hamna sifa mwanaume kutembea unanuka jasho. Yaani kwamba ndo nini?
Waambie baba, waambie jamani, sikilizeni.
Yaani ukinuka jasho ndo tukuone kwamba ni mpambanaji au ni nini yani? Kwani ukitembea tu unanukia fresh.
Nipe mkono. Asante, tuendelee.
Sawa. Na hamna sifa ya mwanaume kwamba mwanaume lazima niwe rough.
Uwe rafu.
Yeah, kwamba mimi mwanaume lazima niwe na michunusi, niwe rough.
Why?
Lakini kama mwanaume unafanya kazi, unachukua majukumu yako mikononi, unailea familia yako, unalea watu wako, kwa nini wewe usijijali? Shida ni nini kujinunulia kashati kazuri, ukajinunulia ka perfume kazuri?
Hapo.
Shida ni nini?
Asante baba.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni vile tu watu wanakaza fuvu.
Wanaume wanakuambia eti mimi nipake mafuta ya nini? Jamani, najiuliza.
Sawa, unaweza usipake mafuta, lakini basi make sure unaonekana vizuri, sio dhambi.
Unaonekana vizuri.
Unaishi mara moja.
Yaani mimi hapa ndo wanachokaga na kazi sana Zanzibar kuelimisha watu. Unawaambia mwanaume at least basi oga. Mtu anakuambia siwezi kuoga si mara mbili, basi oga hata mara moja, lakini nukia kidogo, usinuke jasho.
Hata mara moja. Yeah, kweli.
At least msemaji umepatikana kwa kweli.
Ni fact ambazo watu huwa wanapenda kuzikataa na kujibebesha. Naweza kusema kwa lugha rahisi ni ujinga fulani tunajibebesha kwamba mwanaume anatakiwa kuwa rafu. Kitu ambacho sio kweli. Ukiangalia nice, unakutana na mtu, kuna psycho kikaa na watu, yani the way wanavyo behave ni wanaume, ni magentleman, yeah, wananukia, amepiga perfume yake vizuri, shati yake amepiga pasi, yuko smart.
Lakini kapendeza.
Yeah, umaridadi unaficha nini?
Umaskini.
Hii.
Jamani, nimekaa na tajiri. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wana brand zao mjini. Anaitwa Zanzibar Cosmetics. Ana product yake ya Goddess. Mzigo wangu unajua utakuwa umekuja nao. Product yake ya Goddess kama unavyoiona hapa inafanya vizuri kwa sasa.
Yeah.
Ni one of the best products ambayo inaondoa mikunjo, harara, sugu, sijui chunusi, kila kitu kinatibu. Sasa hivi naona wanaume pia mnafanya hii biashara. Nyinyi ugumu mnaokutana nao ni upi mpaka mtu kukuamini? Kwa sababu mimi nakuja nataka kung'aa. Wewe upaki vipako.
Yeah, kweli.
Nitakuamini vipi? Cha kwanza. Na cha pili, ni kweli kwamba mwanaume akifanya biashara za kike anabadilika na tabia?
Sio kama mwanaume akifanya biashara ambazo zinahusisha wanawake kama wateja anaweza kubadilika na yeye kuwa na tabia hizo. Hapana. Mimi nafanya biashara ya vipodozi muda mrefu na wateja wangu wengi ni wanawake, japo na wanaume wapo kwa kiasi chake, lakini wengi ni wanawake. Na sijabadilika chochote. Niko vile kama ambavyo nilikuwa.
Yeah, of course. Ulivyokuwa zamani na ulivyozaliwa.
Yes. Yeah. Lakini pia swala la pili ambalo umeliuliza ni kwamba unaaminikaje?
Yeah, hapo ndo kuna
Unaaminikaje kwa yeah. Sasa kitu ambacho kinaweza kukutengenezea imani kwa wateja ni matokeo tu. Yaani mama, hata upige misamba, uruke huko mitandaoni, yani
Tuchape viboko, uhangaike.
yani wewe utajua mwenyewe. Lakini kama vitu vyako haviwapi watu matokeo, huduma yako haimridhishi mtu, basi. Yaani hata umpokee mteja na magoti akiingia ofisini kwako, kama hapati matokeo hawezi kukuamini.
Utajichosha.
Yeah, mimi nina wateja wengi, japo watu wananiona sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini mimi wateja wangu wengi ni watu wa kuambiana.
Yeah, of course, yeah.
Yeah, na hiyo ni research ambayo nilifanya mwenyewe. Kila mteja kwa akija namuuliza, "Imekuwaje mpaka umefika dukani kwangu leo?" Sema mimi kuna mtu ameniambia, kuna mtu alikuja mkampa kitu fulani akapata matokeo. Kwa hiyo matokeo ndo kitu ambacho kitakujengea imani ya watu kukuamini kwamba nikienda pale matatizo yangu yataisha au yatapungua.
Nitapata
Yeah.
Kwa wanaume ambao mnataka kufanya vitu biashara zinazohusiana na wanawake, fanyeni. Zanzibar hapo ushauri, na nyinyi pia mnaweza mkafika kama alipofika. Pia acheni kujiendekeza, mmeambiwa mambo mnaanza kutuzia nyinyi mnafanya biashara za kike, lakini mnaanza kutuchanganya, mnatuvuruga jamani, mnatuletea matatizo. Zanzibar bana, mimi nimefurahi kuwa na wewe leo, na mimi nadhani tutakuwa na kitu kingine pia cha kufanya hapo tena baadaye, kwa sababu hatujamaliza vyote. Hatujamaliza vyote, and thank you kwa kuwa mmoja kati ya show yangu ya leo ya Nakshika Crown TV. Until next time, nimefurahi sana umefika and brand yako inafanya vizuri sana.
Thank you, ma.